Tena kwa mara nyingine leo mchana tumepata taarifa kutoka kwa wananchi wema kwamba kulikuwa na mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Halifa Mohamed Kinyaka maarufu Mpina, miaka 51, mkazi wa Chenene wilaya ya Chamwino mkoa wa Dodoma. Alikuwa akisafirisha madini au akitorosha madini aina ya Christophers ambayo yalikuwa yamefungashwa kwenye viroba sita yanayoaminika kuwa na kilo 410.75. Mbinu iliyotumika ni kwamba mtuhumiwa huyu ambaye nimemtaja Halifa Mohamed Kinyaka maarufu Mpina aliyapandisha kwenye gari namba T 730 DLG kampuni ya Imegris iliyokuwa na safari zake kati ya Babati Manyara kwenda Dar es Salaam kupitia Dodoma, likiendeshwa na dereva Adrian John Temba miaka 32 mkazi wa Dar es Salaam. Mtuhumiwa yeye alitumia mbinu nyingine, akapanda basi jingine namba T 704 DLF kampuni ya Jambo Express inalofanya safari zake kati ya Katesh na Dar es Salaam. Alipokamatwa na kupekuliwa baada ya kupata viroba hivyo kutoka kwenye basi hilo, amemekuwa tukakuta na kiroba kingine ambacho kilikuwa kinaonekana kina uzito wa kilo kama 14.75. Kwa hiyo mshtakiwa alikuwa akisafirisha madini hayo kwenda Dar es Salaam, na tunahifadhi jina alikuwa anakwenda kumuuzia nani. Tunafuatilia huyo mtu anayeuziwa madini hayo. Tunaposema wanaohujumu nchi ni wananchi wenyewe. Huyu ni Mtanzania mwenzetu, lakini alikuwa anatumika kuhujumu madini, anasafisha madini ambayo hayana kibali kwenda kuwauzia watu wengine, pengine hatujui ni Watanzania au ni watu wa nje, lakini anahujumu uchumi wa nchi. Mali asili ya nchi anaihamisha, hakuna kibali, hakuna mapato. Safari hii serikali imeweka masoko ya madini, lakini masoko hayo wanayakwepa. Tutoe tahadhari kwamba wale wanaokwepa masoko ambayo yamewekwa na serikali na kwenda kufanya masoko ya watu wengine kwa ajili ya kuhujumu nchi hawana nafasi, na hasa Dodoma. Kwa hiyo mshtakiwa yuko tumehifadhi, yuko tunaendelea kuchunguza na upelelezi kukamilika, tutamfikisha mahakamani. Kwa hali ilivyo, upelelezi ni umekamilika, kila kitu tumepata, madini mnayaona, utaona madini nasema ni aina ya Christophers ambayo ilikuwa anasafisha kwenda kwa watu ambao hatuwafahamu. Kwa hiyo tulinde nchi yetu, tulinde mali asili yetu. Wale wanaohujumu hawana nafasi. Nchi hii inalindwa na watu wengi, hailindwi na mtu mmoja, hailindwi na polisi peke yake. Tunawashukuru wananchi wema ambao wameniamini wakanipa taarifa zilizowezesha kukamata madini haya. Nimshukuru sana mwananchi huyo aliyenipa taarifa, lakini washukuru Watanzania waendelee kuunga mkono jeshi la polisi kuhakikisha kwamba tunakomesha uhalifu na hasa kusafirisha madini kwenda nje ya nchi ambayo ndio uti wa mgongo wa nchi yetu kwa ajili ya uchumi wa taifa.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia.